Yeah, what's up ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa Bill Media. Ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika channel hii yetu pendwa ya Bill Media tukikuletea exclusive na trending mbalimbali zinazotokea kwenye mitandao ya kijamii na katika mazingira ambayo tupo daily. Ya leo mbele yako nakuletea story ambayo ime make headline takriban siku nzima kuanzia jana mpaka leo hii. Hiyo ni sio nyingine bali ni story ya mnyama Simba Diamond Platnumz ambaye ametrend. Hii ni baada ya kuposti picha ya mwanadada Patricia aka Patty Aika, mtoto wa PFunk Majani, mtayarishaji nguli wa Bongo Flava Majani chini ya Bongo Records. Yeah. Diamond amemposti mwanadada Patricia akionyesha alama za kushukuru ama zile emoji za kushukuru. Hatujui alikuwa anashukuru nini, lakini tumeshazoea kumuona Diamond akijiinvolve na mwanamke yoyote, basi ujue hapo kuna mtu anaenda kuumizwa. Comments zimekuwa tofauti tofauti, kila mtu alikuwa comment kivyake. Ukifuatilia wiki mbili tatu zilizopita, bwana Diamond alikuwa akitrend. Hiyo ilikuwa ni baada ya kumposti mwanadada Mimi Mars na kuongea kile alichokifeel, na tuliona pia baada ya siku mbili tatu mwanadada Mimi Mars alijibu posti ya Diamond kwa kunukuu vifungu fulani vya Biblia. Okay, achana na hiyo. Leo tuko na hii issue ya bwana Diamond na huyu Patricia. Patricia ni nani? Kwa ufupi, Patricia ni mtoto wa PFunk Majani ambaye ni graduate tuseme, amehitimu sheria huko nchini UK. Patricia pia ni mtoto wa mwanamama ambaye ni mtu wa Moshi, tuseme ni Wapare. Kwa Patricia ni Mpare, huku PFunk Majani kama unavyoelewa PFunk ni Mdachi na Mbongo. Kwa Patricia mwenyewe ni Bongo kama mbele. Mtoto mzuri of course. Mwanaume yote lazima mtamani akimuona. Lakini je, hapa alipoingia bwana Diamond ni sahihi? Kama tunavyojua kila mtu nadhani anaelewa utata wa huyu mwamba mkuu wa Bongo Records bwana PFunk Majani. PFunk Majani amekuwa akisifika sana kwa utata. Watu wengi walienda mbali zaidi na kwamba na kumuongelea kwamba kuna kipindi alikuwa akiwapiga wasanii wakienda wakizingua hujaimba vizuri na kutandika. Yeah, amekuwa mtu wa matukio kama hayo. Yaani ubabe ubabe mwingi. Pia tuliona hapo nyuma aliongelea kwamba atamfanya vibaya mtu ambaye atamuona akimsumbua mwanadada au binti yake, binti Paula Kajala, mtoto aliyezaa na bibie Kajala. Je, bwana Simba atapona katika hili? Kwenda ujue kumchukua mtoto wa PFunk ni sawa sana kumshika ndevu Simba. Simba kajilalia anamshika madevu. Hii sio salama kwake. Lakini pia imeongeleka sana, imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani Diamond naye ameongelea vile watu walivyopokea. Hatuwezi kusema ni negative ama positive, lakini wengi wamekuwa wakimtahadharisha bwana Diamond kwamba kila anachokifanya ni kitu cha hatari ambacho amejaribu yani ni kama kuteka kile kinachoonekana kwamba kumtaka mtoto wa PFunk Majani. Kila mtu anajua utata wa bwana PFunk Majani. Lakini Diamond so mnyonge pia. Ila ni mbaya kwake. Tumeona, lakini nadhani kaipokea hiyo respond ya Watanzania, sababu ukipita sasa hivi kwenye IG ya bwana Diamond Platnumz ameifuta hiyo picha. Sa hatujui kwamba PFunk ashafanya yake huko, either amempigia simu kumpa warning kwamba kijana unagusa mahali sipo, ama imekuwaje. Hayo yote hatuyajui, ila tutaendelea kuchimba ama kudig, tukipata chochote tutakwambia. Ila nadhani kachukua tahadhari tu. Kama sio tahadhari, basi bwana PFunk atakuwa ashafanya yake. Either kamfutia waya au kamtimbia hata hapo hapo studioni Usafini kwamba kijana unakogusa siko, kwamba kijana unapogusa sipo. Wote tunajua kwamba mtoto wa kike obvious, baba ujue mzazi au mzazi wa kiume yuko proud sana na mwanawe wa kike, na hii imejidhihirisha ni baada ya bwana PFunk Majani amekuwa akimposti mara kwa mara huyu mwanadada Patricia na kuonyesha jinsi gani yuko proud na yeye. Na 2 days back Siku mbili tatu zilizopita ameposti akionyesha jinsi gani ana feel furaha mwanadada huyo au binti yake kugraduate hayo masomo ya sheria huko nchini UK. Sasa nadhani PFunk ameona atakuwa madharau sana, binti yake amegraduate hapa na kuja kuchafuliwa na bwana Simba. As we know, Simba ni mtu wa kugusagusa, kuonja tu, sio muoaji, unajua. Nadhani hicho ndicho kilichomtia hasira bwana PFunk Majani na kuona hivi vitu asivi entertain, akemee au azuie visije vikatokea vikaleta madhara zaidi. Tuendelee kuwa pamoja kupitia Bill Media. Usichoke, usiache kucomment, kulike, kusubscribe YouTube channel yetu. Pamoja sana wakati mwingine. Chao.